Tunaweza tukasema ya kwamba katika mmoja ya kiongozi wa hovyo kabisa kuwahi kuendesha ama kuongoza taifa kubwa la Urusi ni kwamba basi ni Mikhail Gorbachev. Mikhail Gorbachev anaingia katika historia ya kuwa mmoja ya viongozi wa hovyo kabisa kuwahi kuongoza taifa hilo, na kipindi chake, kipindi Urusi ilianza kuyumba, kuhangaika, kuteseka, mtikisiko wa kiuchumi, njaa, magonjwa, uzalishaji mbovu, hali mbaya ya usalama. Kipindi cha huyu jamaa huyu ambaye ameaga dunia, mnamo tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2022. Huyu jamaa ambaye anaitwa Mikhail Gorbachev, Urusi hawakutamani sana kuendelea naye. Ni mmoja ya kiongozi wa hovyo sana ambaye kwa kweli kwa magharibi wanamsifia kama kawaida yao, kwa sababu wanamsifia kwa sababu Mikhail Gorbachev alikuwa ni kibaraka, alikuwa ni kibaraka mtiifu, kibaraka wa michongo, alikuwa ni kibaraka ambaye kwa namna moja ama nyingine yeye mwenyewe aliamua kuwa kibaraka ama alichagizwa ama kuchochewa ama kufadhiliwa na Marekani, kwa sababu kuanguka kwa umoja wa Kisovieti kumechangiwa na baadhi ya viongozi wa hovyo, viongozi wa michongo, viongozi dhaifu, sababu ili nchi isimame inahitaji kiongozi imara mwenye misimamo, kiongozi asiyetetereka, kiongozi asiye na chembe chembe hata kidogo ya ukibaraka, ya unyang'au. Hasa ndio maana salamu za rambirambi zinamiminika, salamu za rambirambi zinamiminika kutoka mataifa ya kimagharibi, wakimsifu, wakimpamba kwa nyimbo na mapambio, wakimsifu. Oh, kwa heri Gorbachev, uliupiga mwingi sana, tunakuelewa sana, uliifungulia Urusi dunia. Wanamsifu kwa sababu alikuwa ni mtu wao, alikuwa ni kibaraka wao, alikuwa ni mtu wao wa karibu mno, ambaye ni wa hovyo wa hovyo. Na huyu ndo alichangia Urusi kuanguka, na huyu ndo alichangia Urusi kuyumba, na huyu ndo alichangia ndo yani katika, kwa sababu katika viongozi, katika renki ya viongozi wagumu wabishi duniani waliowahi kuongoza Urusi, achilia mbali Peter the Great wa mwanzo kabisa miaka 1700 huko 1800. Chana Peter the Great yeye ana nafasi yake huko mbinguni, achana Peter the Great. Lakini kama mmoja ya viongozi wa hovyo miaka ya juzi juzi, ukimtoa Vladimir Lenin, Leon Trotsky, Joseph Stalin, Nikita Khrushchev, aliyefuata hapo na akafuata huyu kibaraka wa magharibi, kibaraka mkubwa, na ndo kipindi chake ndo Urusi kai inayumba. Kipindi chake ndo Urusi ilikuwa katika mgogoro wa perestroika, internal conflict, political instability, economic problems. Kwa kipindi cha Gorbachev ndio kipindi ambacho maana alikuwa anazunguka huyu jamaa, huyu Mikhail Gorbachev alikuwa anazunguka, mara yuko huku, mara kaenda Marekani, mara yuko Ulaya, mara kaenda si kuongea na kiongozi gani. Miaka ya 80 yeye badala ya kujenga nchi, badala ya kudeal na matatizo ya ndani ya nchi ya Urusi, yeye muda mwingi akawa anazunguka. Na ndio kiongozi huyu huyu ambaye alipoingia madarakani alikuwa anamlaumu sana sana, alikuwa anamlaumu sana, kumlani sana Joseph Stalin. Sasa wewe una akili kweli? Unamlaumu na kumlani Joseph Stalin ambaye alifanya Urusi ikasimama? Isingekuwa Joseph Stalin, Urusi wangeigawanya katika vipande vipande kama walivyofanya Afrika mwaka 1884, mwaka 1885, manyang'au kule Berlin kule, Otto von Bismarck akaa kikao na manyang'au, kikao cha mashetani, wakaigawa Afrika katika vipande vipande. Sasa isingekuwa Joseph Stalin wa Urusi mtata yule, isingekuwa Vladimir Lenin, isingekuwa Nikita Khrushchev, Urusi hii ya leo wazungu wangeivamia, wangeigawa katika vipande vipande, kwa sababu lengo la magharibi ni siku moja Urusi waigawe katika vipande vipande, kila jimbo kila jimbo, katika vinchi vidogo vidogo, ili wapate kutawala vizuri, wapate kuiba vizuri, wapate kuingiza ajenda zao vizuri. Sasa ukiangalia kipindi hicho, huyu jamaa huyu ambaye leo ni marehemu, ambaye atazikwa huko, atazikwa pembeni katika kaburi la mke wake. Mwanamke wake aliaga dunia mwaka 1999.
Sasa akamfuata mke wake na yeye huko, lakini ndio alikuwa ni kiongozi. Hatufurahii mtu kufa, lakini tunazungumzia historia yake hapa kwamba ni Mikhail Gorbachev ndo mmoja ya viongozi wa hovyo kuwahi kuongoza Urusi na alichangia pakubwa kuanguka kwa umoja wa Soviet USSR, umoja ambaye wenzake waliuanzisha, wenzake wenye akili waliuanzisha mwaka 1922, yeye akaja akauangusha. Sasa ni akili hiyo, kibaraka mkubwa. Na huyu ndo wanasema kwamba yeye alichangia pakubwa kupunguza tension ya Cold War, vita baridi, vita ambavyo vilianza mwaka 1945. Wakasema Mikhail Gorbachev ndo kiongozi pekee ambaye alipunguza tension kwa sababu alianza kuzurura zurura. Ukiona, alisema Rais Samora Moses Machel, ukiona rais ameanza kusifiwa, ukiona rais ameanza kusifiwa na watu wa magharibi na wazungu wanamsifia kama walivyokuwa wanamsifia sifia Mandela, ujue tayari tumeshapigwa, ujue tayari tumeshaibiwa, ujue tayari hali ni mbaya. Ukiona rais anapambwa pambwa, anapigwa pigwa, anasifiwa sifiwa na wa magharibi, ujue tayari tumeshapigwa. Sasa angalia upande, alisema Samora Moses Machel. Lakini pia ukiona adui yako anakupongeza, anakupigia makofi, ukiona adui yako anakupongeza na kupiga makofi, ujue kuna jambo. Jua tu kwamba hapo kuna jambo, hali si hali, wanazengo. Sasa angalia huyu jamaa akawa anasifiwa sifiwa kipindi hicho, wewe ni kiongozi mzuri, ifungue Urusi, Urusi imejifungia kwenye chumba cha kifo, ifungue Urusi. Ya akifikiri kwamba labda magharibi wanaitakia mema Urusi, kumbe sio hivyo. Akaifungua Urusi, akazunguka duniani kote kusaini mikataba ya hovyo. Mwisho wa siku umoja wa Sovieti ukawa uko very weak, hauna nguvu tena, shawishi ukapungua, vibaraka wakaingia ndani ya Urusi, nchi ikaanguka, mpaka leo imebaki kuwa historia. Na Mikhail Gorbachev siku za mwisho akawa anasikitika, eti analia, anashangaa kwa nini Vladimir Putin anavamia Ukraine, anashangaa kwa nini Vladimir Putin amechukua Crimea. Alikuwa anashangaa kwa nini Vladimir Putin anachukua majimbo ya Ukraine Donetsk. Anashangaa kwa nini Putin ameanzisha vita, anashangaa. Alikuwa hajui kwamba kumbe Urusi asingevamia Ukraine, asingechukua Crimea, asingevamia Ukraine Urusi, manake ni kwamba Urusi angevamiwa yeye na NATO, sababu Urusi anapigana na Marekani, Urusi anapigana na NATO. Sasa akawa anashangaa kwa nini imekuwaje? Kwa sababu wamezoea kibaraka zozote. Nchi inapoendeshwa na kibaraka mambo hayawezi kwenda. Ndo rushwa hiyo inakuwa nyingi, vurugu, usalama mbovu, huduma mbovu, hali mbaya, kwa sababu aliyoko madarakani ni kibaraka. Vibaraka huwa wanaitwa comprador bourgeoisie kwa lugha nyepesi. Vibaraka wanaitwa comprador bourgeoisie kwa lugha nyepesi. Manake ni kwamba wanaitwa a comprador bourgeoisie is a president or an individual who is working not for the interests of the people but for the interests of the colonizers. Kibaraka. Vibaraka hawa ndo wameharibu sana Afrika. Vibaraka hawa ndo wameharibu sana Afrika tangia tunapata uhuru miaka 60. Sasa Gorbachev hakuwa mmoja ya kiongozi mzuri sana katika historia ya Urusi. Hakuwa kiongozi mzuri sana katika historia ya Urusi, hakuwa kabisa. Anaondoka kabisa katika sifa, katika viongozi majemedali ambao waliwahi kuongoza Moscow. Gorbachev wanamtoa pale, weka X, sababu hakuwa mzalendo, ni mtu mwoga mwoga tu. Yaani Gorbachev na aliyemfuatia Boris Yeltsin, wote walikuwa ni viongozi wa hovyo. Kazi kuchekacheka tu, unachekacheka na adui, unachekacheka na adui yako, kuchekacheka tu, kujishauashaua. Mwisho wa siku wakakuta nchi inaanguka, wakaingia Marekani pale Urusi, kaweka vibaraka wao pale, wakaingia wakaiba, wakaiba, nchi ikayumba kiuchumi, ikayumba, ikaporomoka, hali ikawa mbaya, mpaka alipokuja mkombozi, mpaka alipokuja mkombozi mtakatifu wa vita Putin ndo ameifanya Urusi ikasimama pale ilipo leo. Putin ndo amerudisha heshima ya Urusi. Putin ndo amerudisha ile heshima ya Joseph Stalin, ile Urusi ya miaka 1940 na 50 ile na 70. Putin ndo ameisimamisha Urusi ilipo pale leo hii. Urusi haihitaji kuongozwa na vibaraka. Urusi inahitaji kuongozwa na mtu ambaye ni mwenye misimamo mikali, wa mtu ambaye hana chembe chembe ya uoga, mtu mwenye akili nyingi, sio tu misimamo mikali.
Urusi inatakiwa iongozwe na mtu ambaye mwenye akili nyingi, mtu ambaye hana chembe chembe ya uoga ama ujinga wowote ule. Ameondoka kibaraka. Kibaraka ameondoka. Mikhail Gorbachev alikuwa ni kibaraka mtiifu, kibaraka mzuri sana wa wazungu, ambaye alichangia pakubwa kuanguka, kuzorota, kushuka kwa uchumi wa Urusi. Ni yeye. Ni yeye. Urusi isingekuwa hapa ilipo leo. Urusi hivi ingekuwa iko mbali, ingekuwa taifa la tatu labda la tatu huko kwa uchumi duniani. Wangekuwa wako mbali zaidi hapo. Sasa hivi wako mbali, lakini wanataka wako mbali zaidi ya hapo. Ila kwa sababu ya baadhi ya viongozi wa hovyo kama kina Mikhail Gorbachev. Mikhail Gorbachev imesababisha Urusi ikarudi nyuma hatua 100 nyuma. Mpaka alipokuja mkombozi Putin. Putin ni mkombozi. Ni mkombozi Vladimir Putin. Amenyanyua Urusi. Karudisha heshima ya Urusi. Ni Vladimir Putin, ni mkombozi. Gorbachev, kwa heri mtaalamu Gorbachev. Mungu akakuweke. Mungu akakuweke salama. Lakini hakuitendea haki Urusi. Haukusimama vizuri. Uliwaamini sana wazungu, uliwaamini sana watu wa magharibi, ukajikomba komba kwao, ukawalambalamba unyayo. Mwisho wa siku nyumbani hali ikawa mbaya, nyumbani njaa, nyumbani magonjwa, nyumbani uhaba wa usalama, viwanda vikafa, uchumi ukayumba, Urusi ikaanguka. Ni wewe. Kwaheri sana, kwaheri sana Mikhail Gorbachev. Mungu akakuweke ndugu yangu, Mungu akakuweke. Lakini kwa pale ulipoishia pia tunasema sana, tuseme tu asante kwa pale ulipoishia, lakini umetufundisha kwamba hukuwa kiongozi mzuri. Umetufundisha kwamba hukusimama vizuri. Sio vizuri katika ukuu wa Mwafrika kuwasema watu waliotangulia mbele za haki, lakini lazima tuchambue machache tu ambayo uliyafanya na ukaharibu. Kwenye mazuri tutakusifia, kwenye mambo ya hovyo. Lakini watu wa magharibi wanamsifia Gorbachev kwamba ni mtu mzuri, kwa sababu waliruhusu watu wa magharibi wakaingia Moscow, hairuhusu vibaraka wakaingia Moscow, hairuhusu ujinga ujinga ukafanyika Moscow, hairuhusu Urusi ikasambaratika. Kusambaratika kwa Urusi ilikuwa ndio furaha kubwa ya Marekani. Kusambaratika kwa Urusi ilikuwa furaha kubwa ya mataifa ya Ulaya. Kwa sababu gani? Aliyeruhusu yote hayo ni Mikhail Gorbachev. Sasa hivi ameondoka, ameondoka. Wanazengo wanasema alikuwa ni kiongozi wa hovyo kuwahi kutokea, kiongozi wa hovyo sana. Sasa hivi ameondoka, hatuko naye tena. Mungu akamuweke, Mungu akamuweke. Hakika hata hivyo nasema kwa sababu alifanya kazi yake duniani vizuri, ameaga dunia katika umri wa miaka isiyopungua 91. Alizaliwa mwaka 1931 huko huko Urusi. Alikuwa ni kiongozi wa mwisho kabisa ambaye alikuwa bado yuko hai kuongoza taifa la Marekani, kiongozi wa mwisho kabisa. Marafiki zake ambao bado wapo ni kina Jimmy Carter, ambaye bado yeye Jimmy Carter bado yuko hai nchini Marekani. Sasa tuseme tu kwa heri na Mungu akakuweke, lakini umetufundisha kwamba hukuwa kiongozi mzuri sana, hukuwa kiongozi ambaye ulisimama kidete kusimamia taifa lako. Uruhusu manyang'ao wakaingia, wakaiba, wakasababisha machafuko na Urusi ikaanguka. Kwa hapo tu tumejifunza kama wanazengo. Mbali na hayo mengine ni mengineyo. Niseme na asante sana wana IBM Channel, asante sana wana ukuu wa Mwafrika, wa baba wa kivita na historia ya dunia, na historia ya dunia. Lengo letu kubwa tuko hapa kwa ajili ya kuchambua siasa za ulimwengu, lakini tujikita zaidi katika uzalendo na ukuu wa Mwafrika, ijue Afrika ili watu tuache kuishi maisha ya michongo michongo. Ni bora tukaumia sisi, lakini kizazi kijacho kikafaidika na mema ya nchi. Ni bora tukaumia leo sisi hapa, lakini kizazi kinachokuja waje wafaidike na mema ya nchi. Tumesema kwamba taarifa nzuri ni kwamba, taarifa nzuri ama mbaya ni kwamba aliyekuwa kiongozi wa mwisho wa USSR Mikhail Gorbachev ameaga dunia, lakini historia inasema hivi kwamba hakuwa kiongozi bora sana, hakuwa kiongozi mzuri sana kipindi anaongoza Urusi. Huyu ndiye alisababisha pakubwa Urusi ikayumba, ikayumba na kusambaratika miaka 1980 na miaka 1990. Asanteni sana, asanteni sana wanazengo, asanteni sana.